Mheshimiwa Stella Simon Fiayo, Mheshimiwa Ali Yahya Mhata ajiandae.
Asante sana. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai wa kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Lakini sambamba na hilo, Spika, kwa takwimu ambazo nimezifuatilia inabainisha kwamba tuna zaidi ya ekari milioni 29 ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini hadi sasa ambazo zimeweza kufanyiwa kazi, yani katika kilimo cha umwagiliaji ni hizi hekta 694,715. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ni miaka 50 ya uhuru, ni 50 na zaidi. Kwa kweli kiwango hiki cha hekta hizi bado tuna safari ndefu sana kama tunahitaji mapinduzi ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mimi nilikuwa nitoe rai kwamba tuone jinsi gani serikali inajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji kinawekewa uwekezaji mkubwa ili kusudi tuweze kupata chakula cha ndani, ziada mazao ya biashara na ili kusudi tuweze kuuza katika masoko ya nje. Leo nakumbuka asubuhi wakati Mheshimiwa Bashe akijibu swali la Mheshimiwa Timotheo Mnzava alizungumzia kwamba katika mpango huu wana plan kufikia hekta 1,200,000 za umwagiliaji. Maana yake kwamba hii labda inawezekana katika miaka 5, lakini bado ina maana kwamba zitabakia hekta 27,000 na laki milioni 27 na laki nane. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa bado naomba nitoe msisitizo kwamba ni budi sasa tuone mipango yetu ya serikali tunafanyaje ili kusudi walau tufikie hatua nzuri tuweze kujikomboa katika kilimo, hasa kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji badala ya kutegemea mvua. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu ni kwamba ni budi serikali ione jinsi gani tunaweza tukaboresha hii miundombinu ya umwagiliaji, lakini pia uhamasishaji wa sekta binafsi na wadau mbalimbali waweze kushiriki katika hili swala la kilimo cha umwagiliaji ili mwisho wa siku sasa tuweze kuwa na mapinduzi ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 6 wa taarifa hii imezungumziwa kuhusu maabara ya mbegu katika makao makuu ya wakala wa mbegu za kilimo Morogoro. Hili jambo naipongeza sana serikali, lakini pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, nina ushauri kwamba serikali ione umuhimu kwamba kuna hii maabara ya mbegu, lakini kuna kila sababu kuwa na maabara ya kupima udongo katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, kwamba kama tutaweza kupima udongo, ina maana kwamba zile mbegu ambazo zitakazosiwa zitaendana na ule udongo kulingana na rutuba yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana kwamba mazao yatakayopatikana yatakuwa ni mazao ambayo yataleta tija. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nitoe ushauri huo, lakini pia nilisoma mahali nikaona kwamba wenzetu mkoani Kigoma walikuwa na mradi wa FAO. Mradi ule ulikuwa ukiwaelekeza wakulima jinsi ya kupima afya na ubora wa ardhi. Sasa basi, hebu serikali ione itawezaje kuendesha huu mradi katika maeneo mengine ili wakulima waweze kupima ardhi na hatimaye waweze kulima. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa sijatenda haki kama sitazungumzia swala la zabibu. Sisi katika mkoa wa Dodoma, zao letu ambalo ni mkombozi ni zao la zabibu. Lakini katika mpango huu sijaona sehemu yoyote pale ambapo serikali imezungumzia kidogo sana katika ripoti, katika taarifa ya kamati, lakini bado sijaona mkakati wa serikali wa kuendeleza zao la zabibu katika mkoa wa Dodoma.
Jamani, zao la zabibu ni utajiri katika Dodoma, zao la zabibu ni siasa katika Dodoma, lakini tatizo ni kwamba zao la zabibu bado halina pembejeo, mbegu ambazo zinatumika ni zile za miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ione jinsi gani itakavyoweza kusaidia kukuza hili zao la zabibu ili ndugu zetu wa mkoa wa Dodoma waweze kuondokana na swala zima la umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wengi wamezungumzia kuhusu swala la mafuta na hasa wamezungumzia jinsi gani ya kuweza kuboresha mbegu za alizeti, mbegu za mchikichi na kadhalika. Lakini basi hebu tuone kwamba serikali ijaribu kuangalia zaidi. Kuna mafuta ya karanga, kuna mafuta ya ufuta, kuna mafuta yanayotokana na mifugo. Vyote hivi vingejaribu kuona ili kusudi tuweze kupunguza utegemezi wa kupata mafuta kutoka nje. Na nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna mafuta ya pamba. Je, kwa nini serikali isifikirie kuona umuhimu wa kuanzisha tena zile jinali za mafuta ya pamba ili kusudi tuweze kupunguza upungufu wa mafuta? Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana, hebu wizara ione hilo. Lakini jambo jingine, kama muda utaniruhusu, nilikuwa naomba nizungumzie kuhusu swala la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la afya, katika ule mpango wamezungumzia kwamba vifo vimepungua kutoka 432 kwa vizazi hai 100,000. Hadi sasa vifo vimekuwa 321,000 kwa vizazi hai 100,000. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasikitika kwamba pamoja na kupunguza, lakini hii namba bado ni kubwa. Tunatamani, yani mimi ndoto yangu natamani kama mwanamke nione wanawake hawafi kutokana na uzazi. Na hili jambo linawezekana kwamba tukiwa na mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba wanawake hawa hawapotezi maisha yao, tutapunguza mayatima na tutapunguza na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wenzetu nchi ya Rwanda wameweza sana kujitahidi kupunguza vifo vya kina mama na watoto kwa kuwafuatilia, kuona, kuhakikisha kwamba mwanamke au mama anapokuwa mjamzito lazima kumfuatilia mpaka mwisho kuona anajifungua na anajifungua salama. Kwa hiyo kama itawezekana, na sisi tungeweza tukaweka program au kwa kufanya field visit jinsi tutakavyoita, ili kusudi wataalamu wetu waweze kwenda kule, waweze kwenda kujifunza, kuona jinsi gani wenzetu wameweza kufanikiwa. Na mimi naamini kabisa kujifunza ni jambo jema kabisa. Mwisho wa siku na sisi inaweza ikawa vifo vya kina mama na watoto ikawa ni historia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa uchache niliona nichangie hayo. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana, nashukuru kwa kunipa fursa.
Asante sana.